Karibu sana Mutafarm. Shambani kwetu Mutafarm. Karibu sana ndugu mwandishi. Tupo bandani, tuko bandani kwenye banda la kuku, na leo wadau wetu watapata fursa ya kuona mazingira ya banda letu ilivyo, ukubwa, pana, lakini namna gani pia kuku wetu wanaishi mahali hapa. Mpaka leo kama ambavyo unaona wakuku wana siku 50. Leo wanafikisha siku 50 kwenye kuwepo shambani hapa, kwa maana ni wiki ya 8 leo. Tumeanza wiki ya 8. Kwa hiyo kuku wetu ni hawa ambao ni aina ya layers na wapo kwenye ukuaji sasa, wapo kwenye hatua za ukuaji kama nilivyosema kwamba ni siku ya 50 leo. Wapo hapa kama mnavyoona, wanaendelea kula chakula, wanakunywa maji, wanapata majani kama yanavyoonekana hapo, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wiki ya 15, 16 tuanze kuvuna mayai. Kwa hiyo tuwakaribisha sana shambani kwetu Mutafarm, ambao tupo njia ya kwenda Kilosa Magole Estate, na tunaweza pia tukashirikiana wote kwa ushauri na kwa mambo mengine madogo madogo. Najua kuna watu watatamani kujua pia, tamani kujua kwamba kuna miujiza gani inaweza katokea mpaka tunasema leo siku ya 50 kuku ameshakuwa kwenye level hii. Cha kwanza tumekuwa nao kuku kwenye buda kwa wiki 3. Tulikuwa kwenye buda kwa ajili ya joto kwa wiki 3. Na baada ya wiki 3 ndio tukawatoa kwenye buda tukawaleta hapa kwenye hili banda letu, ambako ile wiki ya 4 pia tuliwapa joto kidogo. Kama ukiona pale unaweza ukaona mitungi ile majiko. Kwa tuwapa kidogo angalau joto kwa ajili ya banda nao lipate hali ya hewa ya joto. Na baada ya hapo wiki ya 4 ile wiki ya 5 tukaanza kuwaachia wenyewe. Wiki ya kwanza ile tuna kitu tunaita broiler, tunawapatia chakula cha broiler kama wiki moja tu, alafu baadaye tunakula chakula ambacho kinaitwa starter ambacho ndio tunaendelea nacho mpaka leo. Hii ni wiki yetu ya mwisho kwa kuku hawa kula starter. Kuna kitu tunaita kwa sisi wafugaji chakula kinaitwa starter. Kuanzia wiki ijayo hawa kuku pia tutawahamisha kutoka kula starter mpaka kwenye chakula kinachoitwa grower. Kwa hiyo wiki ijayo wataanza kula grower kwa ajili ya ukuaji wao na kuweka vizuri mazingira. Changamoto zipo. Kama sasa hivi ni kidogo kuna hali ya hewa ya baridi, ni kipupwe sasa hivi tunajua hilo. Kwa hiyo kunakuwa na hali ya hewa kidogo ya baridi ambayo wakati mwingine kunakuwa na mafua ambayo kuna dawa ambazo tunatumia kwa ajili ya kuwapatia, lakini pia kuna vitu vya kawaida. Kuku nao ni kama hawa ni kama kuku wengine tu, wanakula pia majani. Kwa hiyo unaona kuna nyasi ziko pale, kile pale ni kisamvu, wanaweza ukala, wanakula vizuri tu. Hata kama kwako unaweza ukapanda kisamvu, wanakula kuku, mchicha wanakula kuku. Yote inawaongezea kuwaongezea namna fulani ya madini kwenye mwili wao na ukuaji wao uendelee kuwa vizuri. Ambapo wiki hii tunamalizia na chakula cha starter. Kuanzia wiki ijayo tutakwenda kwenye chakula kinachoitwa grower. Na katikati hapa kuku tulileta, tulisema walikuwa kama 700, lakini tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulikofika tumepata vifo vya kuku wawili tu. Tumepata vifo kuku wawili, vifaranga wawili. Na ni wiki ile ya kwanza ile ambayo tulipata hiyo changamoto ya vifaranga wawili, lakini baada ya hapo mpaka leo tunamshukuru Mungu kwa kweli ametusaidia, hatujapata kifo na kuku wanaendelea vizuri kama tunavyowaona, na tunaamini kabisa kwamba kwa jinsi tunavyopambana na ambavyo tunaendelea kujifunza chini ya madaktari wetu na watu ambao ni wataalamu, ninaamini kabisa kwamba tutafika vizuri wiki ya 15 na ya 16 ili tuweze kuanza kukusanya mayai. Kwa hiyo tuwaambie wafugaji wenzetu wasitishwe wala wasiogopeshwe. Kuku ufugaji wake ni rahisi ukiamua kufanya.
Na kujitolea. Kikubwa kabisa ni kujitolea, kwa sababu kuna zile wiki za mwanzoni zile tulikuwa tunakesha kweli, tunakesha. Tunakesha kwa sababu ya lazima uhakikishe kwamba kwenye ile buda kuna joto la kutosha kabisa. Kwa hiyo lazima ukae kidogo, uje uangalie jiko, uangalie moto, joto linatosha, limekuwa kubwa, limekuwa dogo. Kwa hiyo ni mwanzoni pale, lakini baada ya hapo kwa sasa angalau kuku wenyewe wanaanza kujitegemea, wana manyoya na wanakimbia vizuri, wanakwenda vizuri, wanacheza. Banda letu ni kubwa, wanapata hewa ya kutosha kama mnavyoona. Wanabweda tu kama hivyo, wanakula chakula, wanakunywa maji, wanakula majani, maisha yanaendelea. Kama ambavyo nimesema, hawa ni kuku kama kuku wengine, tabia zinafanana. Kwa hiyo unapochukua, sisi tumechukua kuku kutoka kampuni moja inaitwa Silverland. Kule wenyewe huwa kunakuwa na chanjo za awali huwa wanazitoa. Lakini pia tukisha waleta zizini kwetu, wiki ya kwanza ile siku baada ya siku 7 tunawachanja Newcastle, tunawachanja mara ya pili, tuna chanjo ya pili na kuna chanjo ya tatu ambayo tunasema chanjo ya ndui, ambayo mara nyingi tunatumia sindano kwa ajili ya kila kuku mmoja anatakiwa achomwe. Kwa hiyo pia tumeshapatia chanjo ya hiyo ndui ambayo tunachoma kwenye mbawa hapa. Kwa hiyo hapa alipo huyu kuku tayari ameshapatiwa chanjo zote. Hapa kuku ameshapatiwa chanjo zote, na labda tutarudia tu, tunasema hiyo Newcastle mdonde baada ya miezi 3, lakini gomboro sijui nini nini tushamaliza chanjo zote na tunapambana changamoto za kawaida kwa ajili ya hali ya hewa. Sasa hizi kipindi cha baridi, kwa hiyo mafua yanakuwa kidogo mara kwa mara, lakini tunawapatia dawa ya mafua, hasa ndio hiyo ambayo tunakutana nayo hapo kwenye zizi, na mwisho wa siku afya inaimarika na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha tu wafugaji kwamba changamoto zipo kwa kila mahali, kwa kila sehemu, lakini ukichagua ufugaji na ukiamua kujitolea na moyo wako wote ukafanya kazi kwa nguvu, faida ipo. Kama unavyoona zizi liko vizuri. Nimekwambia pale awali kwamba kwenye kuku wetu 700 ni kuku wawili vifaranga ambao tuliwapoteza, na baada ya hapo maisha mengine yanaendelea vizuri. Wanakula majani sana sana maji. Hapa leo tumewapa maji plain. Haya maji kama unayaona haya yako tu maji, hatujaweka chochote humu. Ni maji tu ya kawaida meupe, hatujaweka chochote. Lakini tunawekaga kwa siku nyingine, tunaweka hasa hasa kwa ajili ya kuwaongezea appetite ya kula, huwa tunatumia vitamin sana kwenye maji, tunaweka vitamin. Na kwenye kuku kingine cha msingi kabisa, tiba si, yani, sio nzuri, yani tusitibu kuku. Hawatakiwi kutibiwa. Kuku wanatakiwa wakingwe wasipatwe na magonjwa. Na kuwakinga kwake sana sana ni hali ya hewa, yani mazingira, usafi ni kitu cha muhimu sana. Unaweza ukaona hiyo nani, hizi fida zetu ziko vizuri. Tumeweka maji mazuri meupe, na kama atakuwa maji pia wakati mwingine ni ya kisima, unaweza ukaweka water guard, wanywe maji mazuri masafi, yani maji ambayo anaweza mwanadamu akanywa ndio ambayo pia anatakiwa apewe kuku. Sasa sio unachukua maji ya kuoshea, unaoshea vyombo ndio unakuja kuwapa kuku, huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo unatakiwa uwape maji safi na salama na usitibu. Tunashauriwa sana sana, tunashauri wateja wetu wasitibu, ila wawe wanakinga magonjwa yasije kwa kuku. Kwa hiyo ukikinga kwa maana ya usafi, ukaweka vizuri banda lako, kukawa kukavu kama hivi, kusiwe na maji maji kwenye banda, hali ya hewa ikawa vizuri, maisha mengine yanakwenda. Na sisi bado tuna mpango kama Mutafarm. Sasa hivi tumeweka kama unavyoona, tumeweka hizi mbao mbao, tunasema maranda ya mbao, vipande vipande vya mbao, lakini kusudi letu ni kuweka keji. Tunapambana na mkurugenzi wetu, tunataka tuweke keji kwa kuku. Nafikiri baada ya muda watakuwa juu ya keji, watakaa vizuri na wataanza kutaga vizuri sana. Ila kwa sasa, kwa kuanzia, hata wewe unaweza kuanzia tu kaweka aiza mbao kama hivi malanda, au ukaweka pumba za mpunga kiasi cha kutosha kidogo, kiasi cha kutosha kidogo kama kunavyoonekana hapa. Wakiweza kutoa kinyesi basi kinanyonywa na haya hizi mbao na maisha mengine yanakwenda kuwa vizuri. Tuwakaribishe sana Mutafarm, tuko Kilosa Magole Estate. Mungu awabariki sana, Kwa ushauri au kwa namna yoyote, usiache kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja katika ufugaji. Bye bye.